Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo kuna hii kitu inaitwa Meme Farm. Hii ni meme token, ni token moja ambayo ipo katika mambo ya category ya meme kipindi kirefu sana. Lakini wameamua kutengeneza token yao ambayo ndio hii hapa. Hii ipo kwenye Binance and then ipo kwenye uko, lakini sisi hatuende kwenye Binance moja kwa moja. Tunachofanya tutafanya farming. Farming ni kama mavuno, ndio maana hapa umeweka koni, umeweka mahindi ya trekta ili ghala lao la na nini. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tufanye, it's very easy, una connect tu hapa nani yako. Sasa kuna vitu viwili, unaweza kuconnect afu nayo ikazingua, authorize ikazingua. Kwa hiyo ikizingua inamaanisha utaifanya kwa mara nyingine, kwa sababu sometimes hizi nini huwa zinasumbua sana, muda mwingine zinasumbua. Kwa mfano kama naweza nika connect na pia ikazingua, umeona? Kwa uzuri nimesha connect. Ukiconnect tu unapewa hizo point 690, umeona? Yeah, I am rich. Kwa hiyo nimesha connect point zangu hizo. Haya. Kwa hiyo meme coin is going to Binance. Kwa hiyo ndani ya masaa haya hapa, masaa 55, maana yake tarehe leo tarehe 28, 29 ndio itaingia huko. Kwa hiyo hizi ni karibia kila siku kunakuwa na nani mpya. Tunaita hizi ni what is it? Zinakuwa na nini mpya hizi, nini hizi zinaitwa task mpya. Kwa hiyo hapa ni mpya hii. Sawa? Kwa hapo utakachofanya very easy, utakuwa unafanya tu. Kwa mfano kama hapo una follow, kwa kisha follow, umeona, ukisha follow Twitter unakuja huku una connect real UI. Kwa mfano mimi na follow Twitter. Hii unaweza kuifanya hata kwenye simu. Link jamani nitaitoa kwa hapo una follow. Kwa ukisha follow kuna vitu fulani hivi ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa mfano ukisha follow check kuulizana hapa, unaweza ukai like and then unaweza ukai nini. Lakini as long as umesha follow huku inakuja, au unaweza ukai repost point hizo ngapi? 69. Unakuja tena hapa kila nani nitakuwa nafanya hizo task. Kwa karibia kufanya hizo task zote zinakuletea nani. Kwa umeona kikubwa una follow and then huku chini unakuja unaweza uka like and then uka repost. Kwa hiyo hii Binance kama mnavyoona hapa, Binance wameifanyaje? Wamei request. Kwa hiyo mimi naweza nika repost kwenye Twitter yangu, lakini sio lazima. Mimi naweza nika repost, nimerepost ingia, lakini sio lazima kama nilivyosema. Kwa na collect rewards. Kwa hapo utaenda mpaka kufikia mwisho. Yeah, I am rich. Umeona? Unamfollow huyu tena. Unakuja kumfollow huku, which is good thing. Kwa hiyo utafanya ili zoezi mpaka umalize, mpaka ukamilishe hizo nini huku una collect point. Lakini baadaye utakuja kupewa hizo point zako. Kwa kama hapa nimefollow and then nakuja ku like kama kawaida, sio lazima ni repost. Umechukua ETH domain yao kwenye ETH na collect rewards. Kwa hiyo mambo ndo yanaenda kama hivyo. Kwa hapo utapiga utafika mpaka mwisho. Hebu kuna moja nataka niifanye. Kwa hiyo hizi zote hizi guys unazifollow hizo zote hizi. Okay, ngoja ni link my wallet. Wallet ninazo nyingi. Ni link ipi? Ni link wallet yoyote hapo. Kuna vitu kama viwili vitatu nataka nionyesheni ili mradi msichanganyikiwe sana. Ili msiweze kuchanganyikiwa sana. Kwa hapa nichukue account namba ngapi? Ngoja nichukue namba 2. Ngoja tuangalie. Nimeconnect to account. Nope. Ngoja ni connect one account tu. Connect namba 2 namba 3. Kwa hiyo jamani, hii ni kazi ndogo sana. Basi jamaa naona nini? Nilikuwa nataka ni connect namba, hebu toa hii. Weka hii hapa namba 2, yes. Ina kama BNB fulani hivi. Connect. Zipo, ipo connected. Switch to Ethereum mainnet.
Opening MetaMask confirmation the extension. Ikija hapo tutafanya confirmation hiyo hapo, boom. Umeona una sign collect reward. Sasa kwa mfano hawa jamaa wana NFT lakini mimi sina NFT yao. Kwa hiyo ningekuwa nayo ningepata pointi zingine zaidi, lakini haina shida. Manake iko sio kinani sana. Sina nani yao, nimeconnect. Ningekuwa nayo ingekuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo kuna hiki kitu kingine, tell your friends. Kwa hiyo share public, kwa mfano kama mimi natakiwa ni share public, na share kwenye Twitter yangu, na wewe unaweza ukafanya hivyo. It's very easy, it's very simple. Okay, nani yangu iko wapi? Sina link, haina shida. Kama hapo nimeshare collect rewards. Kwa hiyo kwa mfano kuna hawa nani wana nani yao meme point code na point 2898. Hawa wana ile NFT yao. Kwa ningekuwa na ile NFT ningepata referral. Sasa hapa mimi sina referral, umeona? Sina referral yoyote ile. Got a meme land NFT, umeona? Kwa sina. Kwa siwezi kumrefer mtu yoyote yule. Referred by friend. Mimi kuna mtu amenirefer, sawa? Kwa hiyo yeye nani yake huyu aliyenirefer ni hii niweke kweli? Basi lakini haina shida, siwezi kuiweka. Ngoja tuangalie tu watu. Lakini kuna mtu amenirefer kwa naweza nikaweka hapo, lakini kwa kuwa ni nini, ngoja niache tu. Kwa hiyo utapiga hizi point zingine zote. Guys, nilikuwa sitaki hii video iende nani sana. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanahitaji kwa nini. Zipo aina mbili, nitatengeneza nyingine ya nani, jinsi ya kufarm kwenye Binance kule. Kwa una follow, kisha follow kama kawaida yetu, unaona 1.3 ipo Binance. Kwa Binance kama unavyoona, yani watu wamekimbilia balaa. Yani huko Binance watu wanafahamu balaa tu, yani watu wameweka hela nyingi kweli kweli. Umeona? Collect rewards. Sasa tujajua sisi ambao tuna collect hivi tutapata point ngapi? Okay, 3000, meme point 3500. Add meme to your X account. Edit profile. Wanataka hii mimi sifanyi. Kwa hiyo hizi hapa zipo hizo. Kwa hiyo kwenye Binance hiyo share public on X. Hii nimesha share, lakini na share kwa mara nyingine ili ni collect point nyingi. Kwa hiyo kila siku unaweza ukafanya, maana yake tumebakiza siku moja tarehe 29 tarehe 30 hii wanakuwa list kwenye Binance. Kwa hiyo hiyo hapo mimi na share hii, nitakuja kuishare tena kwenye nini Binance kama hiyo hapo nini, and then na collect rewards. Kwa I think this is it. Hapa hamna kitu kingine tena kikubwa zaidi kwenye kurefer. Guys, nimesema siwezi kumrefer mtu. Okay, na point 4000. Kwa hiyo kuna watu wana point nyingi sana, mimi na point hizo 4000 tu. Kwa hiyo unaweza kushangaa wakazi nani baadaye. Hii siweki na referred friend nitaiweka baadaye. Hii locked na hisi katika siku zijazo. Okay guys, kwa hiyo unaweza ukaifanya, nitatoa hii link hapo kila mtu aweze.